Naitwa Samueli Wilfred Mwazembe.
Asante. Tunaona sasa daraja kwa sasa limeweza kukamilika. Kabla halijakamilika, labda pengine mlikuwa nakutana na changamoto gani?
Kwa ufupi tu ni kwamba changamoto ya kwanza ambayo ilikuwa ni tuseme kero kubwa ni ajali ambazo zilikuwa zinasababishwa na kutokuwepo kwa daraja la kudumu. Maanake inatengenezwa daraja ambalo sio la kudumu, mara kulingana na fujo za mto ulivyo, maanake ilikuwa linasombwa na maji, ikisombwa na maji basi ajali zilikuwa zinajitokeza mpaka ilitokea mwaka fulani hivi mtu alifia hapa, mmoja tulimzika, lakini wengine walipata tu ajali ambazo walivunjika miguu wakaenda kuponea hospitali.
Mheshimiwa diwani wa kata husika sasa hii ya Izyira pamoja sasa na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Oran Manase Njeza akiwa sasa amepambana Dodoma kuhakikisha sasa bajeti inaweza kutengwa na kuweza sasa kukamilisha daraja hili. Lakini kwa sasa wewe unadhani labda ni vitu gani ambavyo sasa kuweza kuleta furaha hususan na maendeleo baada ya matokeo haya ya daraja kuwa kumalizika?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, ni kwamba kama nilivyotangulia kuzungumza kuhusiana na matatizo yaliyokuwepo kama pamoja na ajali, lakini changamoto zilizokuwepo hapo kabla zingine, niseme tu kwamba ilikuwa ni kushindwa kuvusha mazao yetu na kwenda kuyapeleka sokoni kwa muda mwafaka, kulingana na kwamba barabara tunayoitumia na hii ya kwenda kutokea mkoa wa Songwe, lakini kulingana na kivuko hichi kutokuwepo kwa muda mrefu ilikuwa ni changamoto. Lakini kwa sasa hivi tunavusha vizuri mazao yetu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa viongozi wetu ikiwepo pamoja na kama ulivyotangulia kusema diwani pamoja na mheshimiwa mbunge wamesaidia kufanikisha hili, na si mazao peke yake, vile vile hata usafiri, kwa kuwa tulikuwa tunatembea kwa mguu tuende kutafuta usafiri, na usafiri tuliokuwa tunatumia ni wa malori, na vile vile tukisafiri na malori tulikuwa tunasumbuliwa sana huko njiani, kulingana na kwamba serikali haitaki tunasafiri kwenye malori. Lakini kwa sasa hivi baada ya daraja kukamilika, tumepata na basi moja ambalo linaitwa Toronto, ila mmiliki simjui, lakini linapita hapa kupitia kivuko hichi na sasa tunasafiri kwa usalama. Kwa hiyo naona naweza kusema tu kwa ufupi kwamba serikali imefanya jitihada ambazo zimetusaidia kwa maendeleo. Kwa kweli tutafanya vizuri kulingana na kwamba mazao yetu tusafirisha vizuri, na hata shida mbalimbali ambazo zilikuwa zinategemea usafiri sasa ambazo zilikuwa kwa sababu ya daraja, lakini sasa hivi vizuri.
Zitaenda sawa.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Abel Timothy Mwazembe, ni diwani wa kata ya Izyira.
Ndio. Asante. Mheshimiwa, naomba nikupongeze pia kwa ujenzi wa daraja. Hongera sana.
Asante.
Lakini tunaona sasa hatimaye daraja limekwisha kamilika. Labda wewe kama mheshimiwa unaweza ukalizungumziaje? Maana tunaona sasa daraja limeshakwisha kamilika. Mheshimiwa umeweza kupambania pamoja na mheshimiwa mbunge Oran Manase Njeza pia akiwa amekaa Dodoma kabisa kufuatilia ni namna gani daraja linakamilika. Labda wewe mheshimiwa unaweza ukalizungumziaje daraja?
Asante. Mimi cha kwanza, kwa sababu ile daraja limekuwepo hapa limetusumbua kwa muda mrefu sana. Unaona eh? Cha kwanza napenda kumshukuru Rais kwa ajili ya kutoa fedha zake nyingi kwa ajili ya hili daraja pamoja na serikali kuu. Lakini siwezi kumsahau nani mbunge Oran Manase Njeza ambaye alikuwa akifika mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia daraja kwamba hili imekuwa ni kero kubwa, ni tatizo kubwa ambalo lilikuwa linasumbua wananchi. Kwa alikuwa anahudhuria, anafika mara kwa mara kuangalia, hatimaye tukapata mradi, tukapata fedha na hili daraja limesha jengwa vizuri, limeisha. Ninamshukuru sana mbunge, nashukuru sana rais na serikali kuu kwa ujumla. Wananchi tunapokuwa tumeshakosa barabara, maanake kuna vitu vingi ambavyo tunakosa, hususan masuala ya usafiri, biashara zinakwama. Lakini kwa sababu daraja limeshakamilika, biashara nyingi zimeshaanza kufanyika. Umeona maroli yamepita zaidi ya matano wakati tuko hapa, yamebeba minunda, yamebeba mbao. Hii yote ni kwa ajili ya kuwasaidia wananchi huduma ya maendeleo.
Sukila Payoni Mbugi ndiyo mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Izyira.
Tunaona sasa daraja hatimaye limekwisha kamilika. Wewe kama mwenezi unaweza ukazungumzieje kuhusiana labda sasa Na kukamilika kwa daraja.
Asante sana, hilo ni swala la msingi. Chama cha Mapinduzi hakika nimeamini ni chama sikivu kwa viongozi wetu tulionao kwa awamu hii, awamu ya sita. Tuna ndugu yetu Abel Mwazembe Timothy katika ndio diwani wa kata hii. Tuna Oran Manase Njeza mbunge wa jimbo hili, na rais wetu Mama Samia ni rais sikivu sana.